Mtu mwenye visasi ni mtu ambaye ana majeraha ya muda mrefu ndani yake. Mtu ambaye amejeruhiwa katika mahusiano au mtu ambaye amejeruhiwa katika maisha ni mtu ambaye asipokuwa makini kuyatibu yale majeraha aliyo nayo atazalisha visasi. Ndio maana unaona kuna watu wanataka kufight, yaani ahakikishe mpaka anakuua au anakupiga au anakuumiza, kwa sababu kuna majeraha ya muda mrefu ambayo yamemuumiza. Yuko dada mmoja anaishi katika taifa la Marekani. Huyu dada alikuwa na watoto watatu na kila mtoto alikuwa na baba yake. Na baada ya kuwa amepata ujauzito wa hao watoto, wale wanaume walimuacha. Mimba ya kwanza, mimba ya pili na mimba ya tatu. Na baada ya kumwacha huyu dada akawa anahangaika kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto. Baada ya kuwa amejifungua salama, akaanza kuwatunza mpaka wakakua. Siku moja wakati anaingia chumbani, akamkuta mtoto wake mmoja wa kiume amechukua toys zile za sex. Yule kijana mdogo alikuwa akifanya mapenzi na zile toy ambazo zimetengenezwa zina maumbile ya kike. Yule mama akakasirika sana, akampiga yule mtoto akamuua, akamweka katika mfuko wa rambo, akamuingiza ndani ya deep freezer. Lakini pia haikutosha, akamwendea mtoto wake mwingine wa kike akamuuliza, je, hizi tabia alizokuwa anazifanya huyu ndugu yako na huyu mwingine naye huwa anafanya? Yule mtoto wa kike alisita mara ya kwanza, lakini baadaye alikubali, akasema huwa anafanya. Kwa hiyo yule mama akampiga yule mtoto mwingine akamuua, akamweka kwenye ile mifuko ya nani ya plastiki, akamuingiza ndani ya deep freezer. Kumbuka ya kwamba hiyo deep freezer ndimo ambamo upande mwingine anawekea vyakula na huku upande ambapo wakugandishia mabarafu ndo akawaweka ile miili ya wale watoto wake ambao ni marehemu. Baadaye akamwambia yule mtoto wa kike, utakaposubutu kumwambia mtu nitakumaliza. Katika saikolojia tunasema mtoto mdogo ukimtishia kumuua, maana yake hatasema. Ndio maana wazazi mnatakiwa kuwa makini sana na watoto wadogo. Ndio maana katika ushauri tunasema wewe ambao una watoto wa kike na wa kiume, hakikisha Mungu akusaidia hata kama una maisha ya chini, watoto wako wa kike wawe na chumba chao na watoto wako wa kiume wawe na chumba chao. Hata kama anakuja mgeni yoyote mwenye jinsia ya kike au ya kiume, usiwachanganye, kwa sababu kama ukimchanganya na mgeni ambaye ni mwanaume, labda alishakengeuka katika maadili, ana uwezo wa kumwingilia mtoto wako wa kiume. Na leo hii tunajikuta kwamba tuna mashoga wengi na watoto wengi wamenajisiwa, wamelawitiwa kwa sababu ya kuwachanganya na watu wakubwa ambao walishaharibika kitabia. Na ndipo ilivyo kwa watoto wa kike wengine, kuna watu wazima ni wasagaji. Kwa unapomchanganya watoto wako na huyu mtu mkubwa, hauelewi huko alikotoka. Lakini katika maadili ya Kiafrika sisi tunafahamiana na tunajuana ya kwamba huyu ukimwacha na mtoto wako atapata faida hii au atapata haya madhara. Kwa hiyo kisaikolojia, katika ushauri tunasema watoto wako lazima uwalinde kwa kuwalinda, kuwapa sehemu zao, usiwachanganye na watu wengine ambao wanatoka nje ya nini, ya hiyo nyumba yako. Sasa yule mtoto kusema ukweli hakusema, lakini huyu dada aliingia katika tatizo la kushindwa kulipia kodi ya nyumba. Kwa hiyo mwenye nyumba baada ya kumvumilia kwa muda mrefu, ilibidi amfukuze katika ile nyumba. Alipoleta watu wa kuondoa vitu vyake ndani, walipofikia katika lile eneo la deep freezer kulibeba, wakashangaa ya kwamba lile deep freezer ni zito sana. Walipolifungua wakagundua ya kwamba kuna miili ya binadamu. Ikabidi wapige ile namba moja moja kwa Ajili ya kuwaita askari kwa kule Marekani. Kwa hiyo wale askari walikuja na lile eneo lilikuwa limefungiwa danger tag na uchunguzi ukawa unafanyika. Yule mama alikamatwa, na alipokuwa amefikishwa mahakamani, alipoulizwa akasema hivi, nilikuwa nafikiria ya kwamba kama watoto wangu walifufuka tena ningewaua, yani ningewaua katika hali ya hatari zaidi. Unajifunza nini kupitia hichi kisa ambacho kinaumiza hisia na kinaumiza moyo? Jambo la kwanza, huyu mwanamke ni mtu mwenye majeraha ya muda mrefu. Maana yake kile alichokiambulia kutoka kwa wale baba za watoto kimejenga sumu ndani yake ya muda mrefu. Kwa maana nyingine, huyu mtu akiwa hajapata msaada wa karibu, utayaona madhara mabaya ambayo atayafanya. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anachukua sumu anaweka ndani ya chakula, anaua watoto wake na yeye anajiua. Hiyo ni kisaikolojia, ni kwamba huyu mtu anakuwa na majeraha ya muda mrefu. Haya matukio ambayo anayafanya sasa hivi yanayoonekana ni matokeo ya uchungu ambao ameuweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana watu wanapokutana na matatizo wanatakiwa wapate ushauri. Ndio maana tunapokuambia ya kwamba kuna makansela, sikiliza nikwambie, kuna mtu akikushauri utagundua ya kwamba hilo tatizo ambalo unalipitia kuna mtu mwingine alishalipitia na akavuka. Leo kuna watu wanachukia watumishi wa Mungu, wengine wanachukia utumishi ni kwa sababu walikutana na mazingira ya kuwaumiza katika utumishi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba sivyo ilivyo. Tunapokuwepo duniani ni sehemu yenye changamoto. Na leo hii watoto wengi wa watumishi hawapendi kuwa kama baba zao au mama zao, kwa sababu wameshuhudia mambo mengi yanayotokana na majaribu na mateso yanayotokana na utumishi, mpaka watoto hawataki mambo ya kitumishi. Ndio maana watoto wa watumishi wa Mungu wanatakiwa kufanyiwa ushauri, wanatakiwa wapate counseling, kwa sababu kuna mazingira ambayo yanayowahusu wazazi wao, wanapoyapitia na wao yanawagusa moja kwa moja, yanaleta madhara makubwa. Na leo watoto wengi wa watumishi hawataki mambo ya utumishi. Ndio maana kuna mtumishi mkubwa wa Mungu hapa Tanzania, na mtoto wake alikuwa ni mtu wa kutengeneza mambo ya nyimbo za nyimbo zozote za kidunia, haswa alikuwa amebase katika miziki ya kidunia. Lakini pia kuna watoto wengi tu watumishi, unasikia huyu anavuta bange, unasikia huyu ni kahaba, unasikia huyu ni mtu wa hivi. Ni kwa sababu ya yale mazingira ambayo wameyaona wazazi wao wakiyapitia. Kwa hiyo ndugu zangu, ushauri ni kitu cha muhimu. Ndio maana Yesu anasema yeye ni mshauri wa ajabu, Mungu wa amani. Palipo na amani ndipo palipo na Mungu. Palipo na machafuko manake ndipo alipo shetani. Kwa hiyo ndugu zangu, usiangamie na kufa wakati Mungu ameweka neno la upatanisho ndani ya watumishi. Kama ulijeruhiwa na mwanadamu ambaye amebeba utumishi, au umejeruhiwa na mtu ambaye anaonyesha ana maadili, nataka nikwambie hivi, unahitaji msaada wa karibu wa kiroho na msaada wa maombi. Naomba unitafute au nipigie kwa namba hizi 0746 5 0 0 0 0 3.
Kwa WhatsApp unaweza ukanipata, lakini kwa kupiga kawaida pia unaweza ukanipata. Mungu akubariki sana. Haijalishi mtoto wako anavuta bange, haijalishi anakula madawa ya kulevya, haijalishi amejiingiza katika matendo ya kuunajisi mwili wake, nitakupa ushauri na kumwombea, na Mungu atakusaidia kutoka kwenye hilo gereza la majeraha, na utaanza kusambaza upendo na kuyafurahia maisha katika jina la Yesu.